Blandina Chagula almaarufu kama Johari Kanumba, na leo ni tarehe 7 April mwaka 2024, ni kumbukizi za marehemu Steven Charles Kanumba. Tuko naye hapa Johari, habari
Salama.
za masiku?
Nzuri.
Safi. Leo ni siku maalum ya kumwenzi marehemu Steven Kanumba. Kwako wewe, inapofika siku hii, kumbukumbu gani ya kwanza huwa inakujia ghafla?
Yaani ikifika hii siku kwanza huwa nakumbuka siku ambayo Steven Kanumba aliweza kuiaga dunia. Kwa hiyo huwa inanirudisha kwenye machungu makubwa sana kiukweli. Yaani nimeshindwa kuzoea, yani kuona kwamba ni hali ya kawaida. Kwa kile ninapofika hivi, yani naona kama amekufa jana na leo ndo msiba wake. Lakini kumbe ukweli unarudi kwa mama kwamba ni miaka 13 sasa hivi toka Kanumba atutoke. Kwa waga inanipaga uchungu sana. Nakumbuka vitu vingi sana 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 sana, kwa sababu mimi naweza kusema kwamba Kanumba ni mtu ambaye nimekuwa naye. Yaani ni best friend kuanzia familia yetu, yani wazazi wetu walikuwa ni marafiki, marehemu mama yangu naye pia atangulia mbele za haki. Na alitangulia mbele za haki pamoja na mama yake Kanumba. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa wanatulea sisi bado wadogo, wenyewe wakiwa ni marafiki na sisi tukiwa tunalelewa katika vile. Kwa hiyo ni mpaka tumekuja kukua, tumejikuta ni tuko bado vile vile na upendo ule ambao tulilelewa katika familia. Sasa harakati zote za sanaa ambazo tulifanya, afu mwisho wa siku unaona kabisa kwamba matunda yamefika, alafu wenzetu hayupo. Kwa hiyo hiyo huwa inaniumiza sana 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 sana.
Okay, sawa. Nikienda Hollywood nitaona watu wakimwenzi nani Michael Jackson, Bruce Lee kwa kutengeneza vitu mbalimbali. Kibongo bongo, kama mwigizaji ambaye pia umekuwa na Steven Kanumba since wadogo, kitu gani ambacho nyinyi mnafikiri mnafeli kwenye namna kumwenzi Steven Kanumba? Kwa sababu kila mwaka mnakuja tu kwenye kaburi, lakini kuna vitu ambavyo pengine vina miss mngevifanya vingekuwa ni memory nzuri kwa mwigizaji Steven Kanumba.
Cha kwanza tunachofeli, tunatakiwa kwamba tuweke kumbukumbu ya kuonekana, kwa sababu kuna watoto wadogo ambao wamekuja au vijana ambao wamechipukia sasa hivi kwa tasnia, tunaweza tukawaita watoto wa 2000 na hawajui Kanumba amefanya kitu gani, hawamjui labda zaidi ya kumsikia tu watu wakielezea. Kwa hiyo sisi kama wasanii wakubwa ambao tumekaa naye, tumehaso naye katika hizi sanaa zetu za zamani mpaka kufikia hapa, tulitakiwa tufanye either ni documentary au kufanya kazi fulani ambayo ikae iishi, kwa sababu ukishuti kitu kinaishi, ili kusudi kila anayekuja kupunguza yale maswali mengi ambayo yapo. Ukisikia kuna wenzetu labda wa nje, unaweza kukuta mtu anakuambia kwamba fulani alikuwa mwimbaji, lakini kuna nyimbo ambazo zinaendelea kuimba ambaye mtu mwingine anajua kabisa kwamba huyu mtu kumbe alikuwa ni fulani, hata historia yake ni rahisi kuipata. Kwa hiyo mimi ninachokiona kwamba sisi wasanii tunahitajika sana tufanye either ni documentary au kufanya filamu yoyote ambayo itakuwa inamuelezea na kumuenzi marehemu Steven Kanumba, ili iweze kuishi miaka na miaka, iweze kutoa maswali mengi ya sintofahamu.
Sawa, mimi naomba nirudi hapo kwenye kumbukumbu. Umesema kwamba ni mtu ambaye mlitengeneza kumbukumbu nyingi sana, lakini natamani kujua ni kumbukumbu ipi ambayo kila ukisikia jina la Kanumba kwako, yani lazima tu itakujia, kutokana wewe ni mtu ambaye umefanya naye sana kazi, lakini pia urafiki wa wazazi. Natamani kujua hiyo ni kumbukumbu ya aina gani?
Cha kwanza mimi kila nikikaa kwenye tasnia, labda nione watu wanaongelea vibaya kuhusu tasnia au kitu gani kibaya ambacho kinatokea katika tasnia yetu ambacho kinashindwa kutukuza sisi kwenda mbele, huwa namkumbuka sana marehemu Steven Kanumba, kwa sababu wakati yupo hai tulikuwa tuna kampeni moja ambayo tulikuwa tunaifanya ya kufanya tasnia ya filamu ifike katika nafasi fulani. Na kweli tuliweza kufanikiwa kwa kiasi fulani, lakini bado tulikuwa hatujafikia ile ukubwa zaidi ambao tulikuwa tukiuhitaji. Yaani tasnia yetu tuliifanya ikawa biashara, ikaweza kutulipa, lakini tulihitaji zaidi kuifanya iwe kimataifa zaidi. Yaani tuende international zaidi, yani tuwe watu wa international. Lakini naweza kusema kwamba hilo lilikuwa bado halikufika vizuri na yeye akawa ameshatangulia, kwa sababu alikuwa ashaanza kufungua njia mbili tatu za kuweza kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanisikitisha, na pia nikiangalia kwa hilo kwa upana huwa naumia sana.
Sawa.
Sawa, hapo hapo kukazia. Mama yake Steven Kanumba mara kadhaa aliomba msaada kwa Diamond na Harmonize wamtengenezee documentary mbalimbali, na alifanya hivyo kwenye media, lakini hatujaona mchango wowote wa wasanii hawa magiant wawili Harmonize na Diamond kuandaa documentary hiyo, licha kwa mama yake ameomba. Tunaamini sauti yako ni kubwa sana na kina Diamond, Harmonize wanakurespect kwa nafasi yako. Wewe kama icon sasa, ambaye uko hai unapambana, ombi lake mama Steven Kanumba unalionaje ukiwasilisha kwa Diamond na Harmonize namna ya kutengeneza documentary, kwa sababu wewe ndio mtu ambaye uko karibu sana na mamake?
Kwanza cha kwanza mimi naweza nikasema kwamba hilo swala la kutengeneza documentary bado liko mikononi mwetu sisi wasanii wa filamu, kwa sababu unapoenda kumuomba mtu akukune mgongoni, jitahidi wewe mkono wako uwe umeshaweza kujikuna kichwani. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kumuomba Diamond au Harmonize aweze kutengeneza documentary ya marehemu Steven Charles Kanumba wakati sisi wasanii wa filamu tupo na tunaweza tukafanya hilo jambo, liko ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema na kumwambia mama kwamba mama, jambo lako limefika mikononi mwetu, tuko tayari sisi wasanii wa filamu, tutajiorganize wote, tutatengeneza documentary nzuri, au tutakutengenezea documentary nzuri mama, ambayo itaishi na kumbukumbu ya mtoto wako katika kipindi chote.
Lakini hapo mpaka hiyo mmeonekana mmeshindwa, mpaka mama ameamua kwenda kuwaomba wasanii.
Hamna kitu kinachoshindikana. Kila kitu mimi ninachofikiria waga ni kujipanga na kila kitu ni kwa wakati. Kwa hiyo mama yeye atulie, wakati ukifika kila kitu kitafanyika. Labda kama mama anahitaji kwenye hiyo documentary aweze kuingia Harmonize au aingie Diamond, tutawashirikisha kama wasanii wenzetu ambao pia walikuwa wanamjua marehemu Steven Charles Kanumba na walijua mchango wake, lakini si kwamba tutawapa jukumu lote wao, hapana. Jukumu litakuwa chini ya wasanii wa filamu. Naamini wasanii wenzangu wa filamu, maproducer wenzangu, hilo jukumu liko mikononi mwetu na tunaliweza kabisa.
Kumalizia kwangu mimi, moja ya kitu gani ambacho ungetamani watu wakistopishe kumzungumzia Steven Kanumba, kwa sababu kulikuwa na mambo mengi, imani za kishirikina, let's say Freemasons ilishirikishwa sana, na still bado kuna watu wanaamini kwamba Mwamba mpaka anachukuliwa hai pia alikuwa ni Freemason na sababu kubwa, na kingine kwamba Mwamba hakuwa na mtoto. Ni kitu gani ambacho unatamani watu wakistopishe kukizungumzia na ni dhana ya uongo, pengine hata huko marehemu alipo kinamuumiza?
Cha kwanza, watu wastopishe kuleta zana zisizokuwepo. Jamani, sisi ni binadamu, sio malaika. Tunaishi kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Tuwe na imani. Anapotangulia mwenzetu mbele za haki, tumshukuru Mungu kwa sababu anakuwa ametenda kazi yake. Tusiweke imani za kwamba huyu ni Freemason, huyu ni hivi, huyu kalogwa, huyu kafanya nini. Hapana, siku zako za kuishi duniani zikifika, Mwenyezi Mungu akiamua kukuchukua, tusimlaumu wala tusianze kubishana na nguvu ya Mungu. Mimi naamini na watu wote naomba waamini kwamba marehemu Steven Charles Kanumba ni siku yake ya kutoka duniani ilifika, malaika alimuona. Kwa hiyo tuamini kwamba Kanumba ni amekufa tu kihalali kwa nguvu za Mwenyezi Mungu. Tuzidi kumuombea, tuzidi kufanya yale yaliyo mema na sisi, kwa sababu mwenzetu ameshaenda, lakini hatujui sisi tutaondokaje. Kwa hiyo tutengeneze sisi tulobakia, tusikae na bla bla nyingi. Tutengeneze safari yetu iliyo nzuri, ili ikifika muda wetu wa kwenda na sisi tuweze kupokelewa vizuri. Mimi langu ni hilo tu.
Sawa. Sawa, hili pia natamani uliweke sawa kwa sababu baada ya kifo cha Kanumba watu walizungumza kuwa kuna maagano mliweka wewe pamoja na marehemu Kanumba kwamba mimi sitaolewa hivi na hivi na hivi. Kwa natamani sana hilo uliweke sawa.
Hayo ni maneno tu ambayo watu wanaongea kwamba tuliweka maagano. Hapana. Unajua kuna vitu vingine. Mimi Kanumba ni mtu ambaye sikuwa na uhusiano naye wa kusema na uhusiano naye kimapenzi, hapana. Lakini tulikuwa ni watu ambao tunafanya kazi pamoja. Kwa hiyo ni watu walitoa maagano ambao tumeweka kwenye kazi, kwenye movie, wakayaweka kama maisha ya kawaida ya uhalisia, kitu ambacho sio kweli. Mimi kutokuolewa jamani ni kwamba tu sijapata mchumba, lakini niko tayari kuolewa na niko tayari kuolewa na mtu yoyote tu anayejielewa, na wala sio kwamba nina pingamizi katika kuolewa, labda nitakuwa nimekata maagano ya marehemu Steven Kanumba. Hapana, niko tayari kuolewa muda wote akipatikana mchumba. Wachumba tu ndo wawaje yani.
Na vigezo labda ni vipi vya wachumba?
Ambao waje.
Mwenzako alisema kwamba nataka kigezo ni awe anapumua tu. Wewe vigezo ni vipi?
Kupumua ni kigezo kimoja kwa sababu sasa utakuja kuolewa na mfu. Mimi kigezo changu cha kwanza ni mtu tu ambaye awe anajielewa, awe ana hofu ya Mungu na pia ajue kujituma kwa kazi. Yaani sio mtu anayetaka kubweteka tu kwamba sijui hivi na hivi, labda kwa msemo wa sasa hivi wanaokuambia yani awe nanili kimalio au kibenteni. Kimalio analelewa, hapana. Ajue kujituma kwa kazi. Tutasaidiana kimaisha iwapo atafeli sehemu, lakini sio huna kazi yoyote upo upo tu hivyo, mimi ndo sitaki. Kwa hiyo napenda mtu ambaye anipende kwa dhati, awe ana hofu ya Mungu na mtu ambaye anaweza kujitafutia, yani mtafutaji. Hicho tu.
Na message unajibu kwa wakati message.
Message yani kama ya nani kwa mfano?
Hawa wachumba.
Sasa ndo wachumba sasa wakianza kukutafuta sasa.
Wachumba akija. Yaani mimi wakinitafuta message najibu kwa wakati na ushirikiano wa kutosha nawapa. Hilo ndo langu.
Cha mwisho cha kumalizia ni kitu gani ambacho marehemu, kwa sababu alikuwa ni mtu wake wa karibu sana, sisi wanazengo hatukifahamu. Tunamuongelea tu juu juu kwamba marehemu alikuwa na kitu fulani hivi na hivi na hivi.
Marehemu kwa kweli alikuwa ni mtu ambaye ni mcheshi sana. Yaani marehemu Steve Kanumba alikuwa hajui kukasirika. Na cha pili ni mtu ambaye alikuwa ni mtu wa masiala mengi, lakini pia alikuwa yuko serious sana na kazi yake kuliko watu wanavyosema. Ndio maana ukuta mtu mwingine anasema eti kwamba hakuoa, sijui hakuwa na watoto. Hapana. Kanumba alijiwekea mikakati kwamba nijitengenezee kwanza maisha yangu, niangalie kesho yangu, then nianze kutengeneza familia yangu bora. Sio unatengeneza familia maisha yako hujaelewa, mara unaanza kubakia tu hata hela kula huna tena, unaanza kupigia washikaji, unajua kule nyumbani mtoto na mama wajala sasa hivi hivi na hivi. Kwa hiyo hakutaka hivyo, alitaka atengeneze maisha yake akae vizuri, then atengeneze familia yake ambayo iishi familia bora.
Kuna picha ilisambaa sana ya mwanadada Tima akiwa yupo kaburini kwa Kanumba na watu walizungumzia kwa namna negative. Wewe kwa upande wako ulivyoona ile picha ulichukuliaje?
Mimi kiukweli huwa kila kitu kinachofanyika kama kitu kikiwa mtu kaamua kufanya, huwa anachukuliaga kwamba anaheshimu kitu anataka kufanya mtu. Kwa hiyo mtu mwingine, na sasa hivi sisi katika ulimwengu wetu sasa hivi umejaa kiki. Kiki zimekuwa nyingi sana, sio kama sanaa yetu ya zamani sisi. Kwa hiyo mimi naonaga tu kwamba mtu kaamua labda kufanya kiki yake, kwa hiyo usimharibie mtu nyendo zake za kibiashara. Kwa hiyo unamwacha tu atakafanya atakachofanya, ila tu kikubwa napenda kuwashauri jamani, wasanii na watu wengine, tusitumie marehemu kuweka kiki, au tusitumie maisha ya mtu ambaye amemaliza maisha yake, tunatakiwa tumuombee, tufanye iwe kiki. Tuzidi kumwombea na sisi tujitengenezee.